E bwana, karibu sana katika chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena. Katika siku zilizopita nilionyesha ni jinsi gani unaweza ukatumia hii application na kuweza kujipatia mkopo. Sasa mkopo siku zote thamani yake ni wakati ukiwa na shida, lakini usipokuwa na shida unaweza kuona mkopo una thamani. Sasa niliwahi kukopa kiasi cha 6,750 na kiasi ambacho nilipokea ni 5,000. Kwa maana kwamba ni mfano hapa, hii ni 15,000. Ukikliki omba mkopo kisha nikikubali, nikakubali, kwa sababu mimi nimeomba 5,000 lakini 6,750. Oh, sasa mbona kimya tena? Okay, ngoja tujaribu kukliki tena hapo. Okay, baada ya kuthibitisha mimi sitakopa. Sawa, mimi sitakopa, ila nitaenda kukuonyesha. Utaweza kuona hapo nambari yangu ya simu ni Tigo. Mkopo ambao watanitumia kwenye akaunti yangu ni 15,000 ambako ni kiasi kikuu cha ule mkopo ni 15,000. Riba haina maana yote kwa sababu wanaandika riba tu, ila ada ya huduma wenyewe wameweka kwa ada ya huduma, lakini ndio riba ni 5,150 na ilikuwa ni 5,000 kamili. Kwa hiyo kiasi ambacho kinastahili kulipwa, sawa, utaweza kuona kiasi ambacho kinastahili kulipwa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo hapa chini ni kusudi la mkopo, kwa nini nimechukua mkopo japokuwa kushakubali. Sasa mimi nimepata 15,000 kwa sababu nilishakopa 7,000. Okay, kwa sababu mimi nilishakopa elfu ile sita na mia tano ambayo tunaita 5,000. Kwa hiyo na ndio maana nilivyomaliza basi wakaniongezea kiasi cha kukopa. Kwa hiyo ukishamaliza mkopo huu ndani ya siku 8 watakufungulia hapo na utapata ongezeko la mkopo. Unakopa kiasi kikubwa hata 200,000 unakopa, lakini pia kuna website zingine ama application zingine unakopa zaidi ya hicho kiasi. Lakini nimekuja kufanyia review, na kwa huduma zenyewe unapokopa basi unatakiwa ulipe kwa wakati, ili mradi kuepusha message kuwa nyingi, kuepusha namba za simu kuwa nyingi. Kwa hiyo miongoni mwa malalamiko ambayo nimepokea kwa watu ni kwa sababu ya malalamiko. Lakini pia unajua sio kila yule mtu ambaye asiolipa deni basi ni tapeli, hapana. Mwingine halipi deni kwa sababu hajapata kile kiasi kwa wakati ambacho alikuwa anakikusudia atakirudisha katika website hii, jambo ambalo linapelekea kuonekana labda baadhi ya labda kuonekana kama ni tapeli, lakini ni kwa sababu tu umechelewesha muda, na sio wote ambao wanakopa wakashindwa kulipa kwamba wana ni matapeli, wengine wana fedha hawajapata. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto kubwa message na kupiga simu mara kwa mara. Okay. Lakini pia wakati najiunga katika hii website basi niliweka kitambulisho cha uraia tunaita cha NIDA. Nilikuwa na kitambulisho cha NIDA na kiufupi ni namba. Ukiwa na namba za NIDA basi utajipiga picha vizuri, utajaza taarifa mbalimbali ambazo utazohitaji, utajaza kama zinavyotakiwa. Mwisho wa siku utaanza kuchukua mkopo ambao ndani ya siku 8 unahitajika ulipe. Ukishalipa basi watakuongezea. Zipo nyingi sana, ila mimi nimekuletea hii review ya Pesa X. Okay. Kwa hiyo asanteni sana. Kama unahitaji mkopo, na mimi nimeacha kukopa kwa sababu nimeona riba kubwa, ila ukiwa na shida unaweza kukopa. Na hapa nilikopa kama tu sikuwa naamini kama hichi kitu ngoja kipo sahihi. Kwa hiyo nilipokopa nikaona ni sahihi, nikaona basi nilivyorudishia tu sijakopa tena hadi leo. Ila kwa wewe kama ukiwa na shida basi unaweza ukaanza kukopa, ukilipa baadaye watakupandishia na nilio. Mwisho wa siku na kufanikiwa. Asanteni sana. Hakikisha tuna subscribe, una like, una comment, una share. Yeah.